Population ya Rubaya, tunawashukuru sana sana kwa kazi yenye mnatusaidia kwa kuleta mabadiliko kwa nchi yetu. Kuleta mabadiliko kwa nchi yetu haiko mazungumzo tu, haiko kusema tu, ni nguvu, na zile nguvu zinatoka hapa Rubaya. Tunawashukuru sana babiana benye wanatokaka hapa bako naleta contribution ya kuonekana mwai. Tulifika hapa juu ya kuwapatia pole, tunawapatia pole ya hizi shida zenye ziliwafikia, lakini na kubalomba tujifunzie pamoja strategie yenye inaweza tusaidia hii shida zenye zilifika hapa zisiongeze tena. Nimeuliza mtu ananiambia mu 2017 hapa chini kuliangukaka tena kilimi likatikaka ikaua plus ya 2000 personnes mu 2017. Sasa mnaona na shida yenye nabafikia leo. Tunabalomba population mkuwe macho, kutafuta franga ni mzuri, lakini hauwezi tafuta franga na huna maisha. Cha kwanza ni sécurité yako, cha kwanza ni kuona kama environnement yako iko mzuri, ni kuona kama kwenye uko natumikia kuko sécurité. Kama mnaenda chimbula, mkwe mnaangalia kwanza, eske hapa nikechimbula kilima haiwezi anguka? Muko batu bazima, Mungu alibapatiaka akili. Tunabalomba muangalie, mubadilishe mitumikio yenye muko natumika ndani leo, juu yenye muko nafanya binaleta shida sana. Munaona batu wenye wanapotea hivi, mayatimi nakuwa mingi, ni shida kabambi sana. Tunaomba population muangalie chenye tunaweza saidiana, tujifunzie pamoja kuangalia hapa yuru kuko manyumba zenye ziko pembeni nazo, ukiangalia leo mvuli kenyesha kilimi tazikata. Population yenye iko pale ihame. Population yenye iko hapa pembeni ya kilima kwenye kilima ziko na katika ni hapa ingambo ya ni gauche ya hapa batoke pale na droite ya hapa batoke pale, juu fasi yote kuko danger. Siwe kama ile danger muko naiangalia. Danger muko naiangalia? Ndio. Sasa mbona muko naiangalia na hamutaiepuka? Unapashwa iepuka, mtoke pale, hii danger isiwafikie saa shida zenye zilifikia aba bandugu zetu wenye wanapotea. Ulirumia wapi? Wewe. Wewe.
Huyu mwingine magonjwa
Ulirumia juzi. Na wewe na mkono. Na wewe unazaliwa wapi?
Na mimi ni msidi
Ngambo gani?
Kule Shanje.
Na wewe? Na wewe ni Shanje? Pole basi.
Batamkuta pale, batamkuta pale.
Munganga, facture yabo ni ngapi?
Bon, normalement tunakuwa na facture forfaitaire yenye iko négociée na communauté.
Eh.
Ni 70 000 francs.
Sasa mimi ndio niko na négocier. Eh?
70 000 francs.
Wote?
Non, par personne.
Wote au moja?
Par personne.
Ndio.
Hivi ni
Ni wangapi? Ni
Ni quatre.
Ni 4.
Kuko ingine iko hapa nyuma.
Okay.
Pesa.
Tutailipa basi. Ile facture yabo sie ndio tutailipa. Basi balipishe. Sie ndio tutailipa. Administrateur zile franga tazipana. Tutazimwachia.
Asante sana.
Kuko ingine yenye iko na
Niliangukia na niko mshimo.
Unakuwa unafanya nini?
Niko nachimba madini.
Ilikuwa siku gani?
Ilikuwa juzi mardi.
Na uko unasikia namna gani?
Maki niko napumua tu kadogo kadogo. Mkichwa zaidi.
Gouverneur amesema mbo atatulipia vya za hopitali, manake tunashukuru kwa ile kwanza na kututembelea. Mungu ambariki sana.
Eske wewe ungezipata za kulipa hospitali?
Hapana, singepata za kulipa hopitali.
Benye habataponea hapa tunataka ita maambulance Goma zibakamate tubabebe ku mahopitale, chama itabatunzisha.
Wazazi wanazalaka wala mtu hapa anakosa jinsi wamfanye opération juu hapa hakuna matériel yenye inaweza saidia juu ile opération ipitikane mzuri. Tuliona hapa kuko shida. Population ya Rubaya haiko centre de santé moja, ni population ya Rubaya kwenye kuko mgonjwa mwenye iko na shida ya kwenda Goma wala ya kwenda Kirotshe, mwenye anagonjwa sana, ndio maana tuliwapatia ambulance. Gari ya ambulance itakuwa bakia hapa Rubaya, kama mgonjwa anagonjwa inamubeba kwa hospitali anapata matunzo.
Ifahamike kwamba tangu miaka zaidi ya 20 ajali aina hizi katika sekta ya uchimbaji wa madini zilirekodiwa siku baada ya siku, ila kwa sasa serikali ya Kivu Kaskazini chini ya uongozi wa chama AFC/M23 yafanya juu chini ili kutafuta suluhisho inayodumu kwa shida hiyo.